TVGrace presents the inexpressible words of God, the gospel of grace, on the lips of jesuschrist man. Abba Father.
Tuje kwenye mada basi. Mada ya leo ni kujua jinsi tulivyojulikana. Kujua kama tulivyojulikana. Tangu lini? Hebu tuanze na waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 15, sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Hivyo kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, yaani mtu akijidhihirisha kwa Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Yeye si vile alivyo tena katika mwili. Mambo ya zamani. Na mambo ya zamani ni nini? Laana, hofu ya shetani, kila kitu ulichokuwa nacho kichwani mwako. Hata nchi yako ni ya zamani. Hata utamaduni wako umepita. Hapa kila kitu kinafanywa kipya. Ina maana kwamba dini ilitusaliti kwa kutokufunua hayo Kristo alipokufa na kufufuka tena. Kila mtu aliye na uzoefu huo naye hatakiwi kujijua mwenyewe kwa jinsi ya mwili. Yeye ni kiumbe kipya. Lakini hilo halikusemwa. Petro hakusema hivyo, na Petro alijua kwa sababu unajua Petro aliishi kama mataifa. Na katika siku 15 alizokaa na Pablo, inaonekana kwamba Paulo alimwambia, tazama Petro, baada ya msalaba hii ilibadilika. Huwezi kuendelea kuwatendea wengine jinsi ulivyowatendea hapo awali. Wao ni kiumbe kipya. Lakini Petro alisema, siwezi kusema hivyo. Hapo ndipo umati ulipoanzia. Uongo huo wote ambao Vatikani ilianzisha ulianzia Roma. Hapo ndipo ilipoanzia, na hawakumwambia mtu yeyote kuwa wao ni kiumbe kipya. Zaidi ya hayo, hata wainjilisti wa siku hizi hawajui kiumbe kipya ni nini. Wanafikiri kwamba ikiwa wewe ni kiumbe kipya, sasa huwezi kunywa, huwezi kuvuta sigara, huwezi kwenda hapa, huwezi kucheza. Kwao huo ni kiumbe kipya. Kisha mambo ya zamani yalipita. Huvuta sigara tena, husemi tena maneno mabaya. Wanaiona katika muktadha wa uzoefu wako hapa. Na hawajui ya kuwa Kristo alipokufa na kufufuka, akafanya vitu vyote kuwa vipya. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Lakini haikusemwa. Naam, ndiyo maana Paulo alisema, kukiwa na ugomvi na mafarakano kati yenu, je? Na inaonekana kwamba walimwambia vizuri, sisi ni nini? Wageni. Hapana, lazima utembee kama miungu, sio kama wanaume. Aya inasema hivyo. Sasa angalia anavyosema 16. Angalia 16, rejea 16. Ili kwamba tangu sasa hatujui mtu yeyote kulingana na nini? Na hata kama tulimjua Kristo kwa jinsi ya mwili, je? Basi ikiwa mtu yuko ndani ya Kristo, yeye ni nani? Na kama wewe ni kiumbe kipya, je, Kristo ni seremala Myahudi? Hakuacha kuwa hivyo pia. Na dini inaijuaje? Ukristo wao unahusisha nini leo? Yesu wa Nazareti. Bado wako nyuma kwa miaka 2000. Hawakufichua ukweli. Kwa kuwaua Paulo huko Rumi, Petro na wengine walikuwa na jukumu la kuwasilisha tu dini ya tabia, ya toba, ya tabia nzuri, usifanye hivi, usifanye vibaya. Na ndipo wakaanza na mambo hayo yote madogo, yale ambayo kanisa Katoliki lilitufundisha. Halo, na kwa miaka 2000 waliweza kufanya hivyo. Nisipojitokeza inakaa hivyo. Ilikaa hivyo kwa sababu hakuna aliyekuwa ameeleza hilo. Angalia mstari wa 18. Na haya yote yanatoka kwa Mungu, ambaye alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo na kutupa huduma ya upatanisho. Na unapatana na nani? Kweli ambaye tayari umekuwa naye.
Kwa hiyo kwa kutowasilisha hili, waliwasilisha nini? Toba. Uko katika dhambi, njoo mbele au nenda kwa maungamo, unaona? Lakini basi upatanisho unamaanisha kwamba ulijulikana hapo awali. Ulipatanishwa na mtu ambaye tayari unamjua. Huduma ya upatanisho inamaanisha kuwa wewe ni kiumbe kipya kabisa. Kujua wewe katika kiwango chako cha kibinadamu ni maskini sana. Katika mazingira ya uumbaji mpya, wewe ni afya, wewe ni mafanikio, wewe ni tajiri. Sasa katika muktadha wa ubinadamu wako, unasema nina wakati mbaya sana, kama wanasema hapa Miami. Hali hii ya uchumi ni mbaya, kwani ndivyo nani anaongea? Wale wanaoenenda kama wanadamu, lakini sisi tunaoenenda kama miungu, tunasemaje? Lazima iwe. Watu wanaamini kwamba ni kwa kujisifu tunasema, ninamiliki kila kitu, mimi ni tajiri. Wanasema watu hawa ni waongo. Maana niliona wengine wakisema hivyo hivyo. Na najua huyo, angalia, hawezi kulipa kodi mwezi huu. Huyo hakulipia gari, huyo hakulipia hiyo. Na anasema yeye ni tajiri na anamiliki kila kitu. Kwa maana yeye aliye katika mwili huona unafiki katikati yetu, kwa sababu hana ufunuo. Tembea katika uumbaji wa zamani, sio mpya. Ndiyo maana sisi ni watu tofauti. Kwa sababu tunazungumza tofauti, si kwa sababu tunajisikia hivyo au kwa kujisifu. Ndiyo maana vyombo vya habari vinasema kuna mazingira ya kiburi. Wanapokuja hapa wanaanza kuangalia na kuangalia, kwa kuwa wanachoenda ni misa. Fikiria misa. Ja, misa. Kundi la watu wanaochosha. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Hebu fikiria, na hayo ni mambo duni, na kulia na kumkumbuka aliyekufa. Kwenda takwimu. Na pedofile huko kusafisha kioo. Ndiyo, kwa sababu hata si padri tena, ni walala hoi. Ninamwona padre na ninamwona mnyonyaji. Sioni kitu kingine chochote, ingawa niliamua kutozungumza tena kuhusu kanisa Katoliki. Hapana, hapana, wamenikosoa sana. Sasa nitazungumza juu ya yule kahaba mkuu. Sasa nitasema mwache yule kahaba mkuu aanguke, lakini sitasema Ukatoliki. Nitasema yule kahaba mkuu. Na yule kahaba mkuu ni nani? Naam, yule aliye katika dhambi. Ni sawa. Wazo sio kutaja majina. Waliniambia usitaje majina. Sawa sawa, bado ninapingana na kahaba mkuu kwa sababu yule kahaba mkuu. Ah, lakini wanahisi kushughulikiwa. Ndiyo, unatuzungumzia. Kwa maneno mengine, unakubali kuwa wewe ni sehemu ya kahaba mkuu. Wanahisi kushughulikiwa. Kwa hiyo nawarejelea. Vinginevyo. Barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 13 aya ya 9 hadi 12. Inasema pili, nisamehe, ni ya kwanza. Kwanza sura ya 13, kwa sababu kwa sehemu tunajua na kwa sehemu tunatabiri. Zaidi sana wakati ukamilifu unakuja, ambayo ndiyo tunayofanya sasa, kwa sababu kamili haikuwepo. Hata Paulo akizungumza nao hakuweza kusema juu ya wakamilifu au hawakuelewa. Anasema, lakini mkamilifu atakapokuja, basi kile kilicho sehemu kitaisha. Nilipokuwa mtoto nalisema kama mtoto mchanga. Nilifikiri kama mtoto. Alihukumu kama mtoto. Angalia, alisema hapana, mimi ni mbaya, ninahisi mbaya, nilihukumu kila kitu kibaya. Lakini nilipokuwa mwanamume niliacha jinsi nilivyokuwa mtoto. Sasa tunaona kupitia kioo giza. Hiyo ilikuwa hapo sasa. Sioni tena wala huoni giza. Zaidi basi tutaona. Hilo lilizungumzwa. Hiyo iliandikwa kwa sasa. Sasa najua kwa sehemu, lakini basi nitajua kama nilivyojulikana. Hiyo ndiyo mada usiku wa leo. Umejulikana. Umejijua kama ulivyojulikana. Ndiyo maana unasema mimi ni malaika kamili. Kwa sababu tayari unajua jinsi Mungu alivyokujua kabla ya kuwa na mwili.
Ulipokuwa roho. Hiyo ni kubwa. Hiyo inatoa amani. Inatoa amani ya akili na usalama. Angalia Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 na ya 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu na bila doa mbele yake. Habari yako mtakatifu. Na mbele ya nani? Wewe ni mkamilifu mbele yangu. Lakini mbele ya babu yako, wazazi wako, mbele ya bosi wako, mbele ya watu wa dini wanaokwenda kanisani, wanasema kamili huyu. Hata hivyo, ulikusudiwa kimbele na kujulikana kuwa mtakatifu na bila lawama, na ndivyo ulivyo. Nasema kiumbe kipya hakina kunyanzi, hakina doa. Hujaribu kupata nafasi. Tayari umefika, unayo, uko. Unachofanya ni kukua katika neema ili kuiwakilisha vyema. Lakini huo ni uhalifu wa dini. Dini haikusema hivi. Ikiwa unajua kanisa ambalo walikuambia hivi, basi ninaiga kanisa hilo. Au unanisikiliza? Waebrania 12:22 na 23. Tunaweza kuisoma tena. Inaendana na mawazo ya usiku wa leo. Lakini ninyi mmeukaribia mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ulioko Asia. Tazama Yerusalemu, huko wanaenda. Wanatembelea. Wachungaji wakasema, tazama, kwa dola 112 utaenda pamoja nami. Na wanasema, ninaenda na mchungaji. Tunahitaji 300 kuja. Dola 300,000. Na wanakuambia tuna hoteli, kila kitu. Lakini ukifika hotelini hakuna hata toilet paper. Lazima ulete toilet paper, ulete sabuni, ulete taulo. Na wanakuambia utaenda mahali Yesu wa Nazareti alitembea. Angalia ni baraka iliyoje. Wakati nusu ya ulimwengu tayari imetembea huko. Angalia kule kwenye njia ya Yesu wa Nazareti ili iweje. Na ni wangapi zaidi wametembea huko? Tayari wamelifunika hilo. Hiyo si Yerusalemu. Unajua kuwa kuna watu wameniambia umeenda Yerusalemu. Sipendi hata kwenda. Na kadiri unavyozungumza juu ya Injili njema ya Injili, ndiyo. Nimekwenda Yerusalemu, basi huko niliko kutoka kwa yule wa mbinguni. Lakini hiyo hainipendezi. Hapa kuna risasi. Ninachoweza kufanya ni kupigwa risasi hapo. Oh, na malaika hawatakulinda kwa sababu malaika watasema anafanya nini hapa? Galatas anasema kwamba Yerusalemu ya leo iko chini ya laana na katika utumwa. Kwa hivyo sina nia ya kwenda huko. Hata kidogo, sipangi safari huko. Na tazama, kuna maelfu ya Wakristo, samahani, wao si Wakristo, ambao wamehamia huko kwa sababu wanafikiri kwamba Kristo anaenda huko. Mabadiliko ya njia. Umebadilisha njia yako, sivyo? Ikiwa yeye ni mfalme wa mataifa, si lazima awepo hapo, ni lazima awe mahali ambapo mataifa waliko. Jambo hilo linazidi kuwa wazi. Ala, kuna jambo lingine katika Waibrania sura ya 12 mstari wa 22. Mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, kwa kundi la maelfu ya malaika. Hiyo inarejelea chanjo ya malaika. Unajua kwamba ninapopokea barua pepe sasa. Kweli nyakati fulani mimi hupokea barua pepe kutoka kwa watu wanaodhulumiwa katika huduma. Na sio mmoja. Wao ni wachache kabisa.
Wananipa malalamiko ya maaskofu, wananipa malalamiko ya wachungaji, wananipa malalamiko kutoka kwa ndugu aliyemwalika na ambaye sasa anamtesa, wakati yeye ndiye aliyemleta kwenye huduma. Na kisha wakati mwingine nashangaa vizuri, ikiwa ni mpya ninaelewa. Lakini ikiwa yuko katika huduma kwa muda, hauko hapa kulalamika. Je, ikiwa askofu hakuelewi? Kwamba wasipokutambua, kwamba kama huyo mchungaji hakukutambua, angalia, ndiyo maana una malaika. Siwezi kukutetea kwa hilo. Lakini unaweza kusema, malaika, unajua tabia yangu, ninadai msaada wako katika maisha yangu na sitajitetea. Utakuja kudhihirisha ninachofanya. Nitatekeleza kile ninachoamini kwa vitendo. Kwa sababu ikiwa hautapatana na kuanza kuzungumza, basi unaishia kufanya jambo lile lile. Unalipa kwa sarafu sawa. Na Warumi husema, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, asema Bwana. Acha hukumu mikononi mwangu. Ndiyo, imenibidi niwaandikie wengine na kuwaambia, tazama, umebarikiwa mwanamume au mwanamke, nasikitika kwamba unapitia hali kama hii katika huduma. Lakini si kila kinachong'aa ni dhahabu. Na kwenye wizara unalijua hilo. Mvuvi akaenda kuvua samaki. Na alikamata samaki wengi na kuna samaki wazuri, lakini unapowachukua vile ni vya umeme, ni vya umeme. Mikunde. Na kisha unakaa pwani na kusema samaki hiyo inaonekana nzuri, lakini. Kwa hiyo nyakati fulani kuna watu wanaokujaribu katika huduma. Hufai kuhukumu huduma kwa sababu fulani na fulani au fulani. Lakini ni watu wasio na kipimo. Hatua ni mbaya. Na wanalalamika kwa lolote na kuamini kuwa dunia inawadai deni. Au kwamba nina deni kwao, ninavyoangazia, basi nina deni. Wewe ni baba yangu. Nisaidie. Halo, nilijiokoa sasa, subiri. Sasa mimi ndiye wa kulaumiwa na mlaumu, na sasa ananilaumu. Kwa hiyo chumba kilikuwa kichafu. Nilichukua tochi, nikamulika na kugundua kuwa kila kitu ni chafu hapo. Na ananiambia sasa, wewe ni wa kulaumiwa. Hapana, hiyo ilikuwepo. Nilichofanya ni kuangaza. Katika huduma kuna watu wa ajabu sana. Na lazima uwe tayari kwa sababu hao ni watu ambao wanachukua faida kwako. Lakini sio kwamba wanachukua vipimo kutoka kwako, wanachukua ungamo kutoka kwako ikiwa unayo. Hilo lina kusudi, maana nitakuambia kitu, nimeona watu wakiteseka katika huduma hii lakini wanabaki. Chochote kitakachotokea, neno linasema, najua mimi ni nani, najua kwa nini niliitwa. Hakuna kitakachonihamisha kutoka hapa. Wanaweza kukuambia chochote wanachokuambia. Uko imara kwa sababu basi umemwamini nani? Inategemea na ulicho nacho hapa. Kwa sababu ikiwa utalalamika ni kwa sababu ndivyo alivyosema. Na utaenda kusema tazama huyo, na unaanza kuzungumza, basi uko katika jambo lile lile, kile unachosema wanakufanyia, unafanya jambo lile lile. Chukua mateka. Shughulika na malaika wako. Malaika, nitende haki. Nitende haki. Ninajua ninachofanya ni sawa. Nitaendelea kuifanya na nitajidhihirisha. Nitaenda kuthibitisha kwamba niko katika neno hili na unapaswa kuniunga mkono. Angalia, Jose Luis hawezi kukusaidia sana. Sasa kinachotoka kwenye kinywa cha Jose Luis ni, kwa kweli ninachoweza kufanya ni kukuzuia sana. Ndiyo maana naangalia watu wananikaribia na nani, kwa nafasi niliyo nayo, unatarajia mengi kutoka kwangu. Utatarajia kwamba mimi ni jambo na nyama hii siyo jambo la kawaida. Na kisha hatimaye wanasema, lakini je, yeye si mwanadamu Yesu Kristo? Lakini tazama. Inafanya nini? Lo, na utanionaje? Pumzi mbaya. Namaanisha ninajaribu, unajua. Mimi hutembea na minti yangu kila wakati. Oh. Mimi hutembea kila wakati na minti yangu, unajua. Nitaona kama bado ninayo. Kwa maana unapokuja karibu yangu. Tazama, nimebakiza mnanaa mmoja.
Ndiyo, kwa sababu wazia, kuna watu ambao ninawafanya wajikwae kwa sababu wanamkazia macho Jose Luis. Siwezi kukusaidia sana. Ninajua mimi ni nani na kile kinachotoka kinywani mwangu, maudhui hayo, unaweza kuangalia huko. Hapana, lakini tazama, huko Kuba hakuna mtu anayenijua. Umejificha nyumbani kwako. Umekuja, umebarikiwa. Lakini kwamba wanakujua vizuri. Hey, wajulishe jinsi unavyojulikana. Namaanisha na mimi ni mtu mzuri. Unajua mimi ni mtu mzuri. Kutosha mpango. Ninajaribu kuwa, lakini sio rahisi, sio rahisi. Na wewe pia si rahisi. Hakuna mtu hapa. Ikiwa umevaa mwili, wewe si rahisi. Kwa hiyo wazo ni kujuana kama tulivyojulikana. Kilichotokea kabla ya kuwa na nyama, hilo ndilo jambo muhimu zaidi kwako. Yesu anapojiona kuwa hawezi kufikiwa, jitazame ndani yako. Jitambue ndani kwamba kuna ufalme usioweza kutetereka, kwa sababu tunaweza kukata tamaa kwa urahisi. Kisha dini ikajificha. Waebrania 10:19 na 20. Kwa hiyo ndugu, kuwa na uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo kwa njia mpya ni moja ambayo Petro hakuruhusu kuingia. Waliificha njia mpya wakaendelea na njia ya zamani. Anasema na njia mpya iliyo hai ambayo alitufungulia kupitia mwili wake, yaani alikufa, aliteseka ili kuwafungulia njia mpya. Na Petro na mitume waliificha na kukulinda na miili yao. Hawakukuhamisha kwenye njia mpya, walikuweka kwenye njia ya zamani. Kweli nilipokuwa kwenye mfumo, nilisikia akina dada waliokuwa pale kwa miaka mingi na wale waliozungumza kwenye mimbari, wachungaji wakisema, ndugu, lazima turudi kwenye njia ya zamani, na mimi mjinga sana nikasema amina. Sikujua nilizungumza nini. Na kisha wanawake ambao waliacha nywele zao ndefu walipaswa kuvaa upinde na funga nywele zako ili usionekane kifahari sana. Nikana kwamba walikuwa wakiwaambia msiwe na wasiwasi, hiyo ni barabara ya zamani. Wanaanza kusoma kwamba hivi ndivyo wanawake hao wakubwa walivyovaa. Na wanaanza kutoa mifano ya miaka 2000, 3000, 4000 iliyopita, utavaaje kama hao wanawake? Ukivaa hivyo, wengine wataamini kuwa wewe ni mchawi na wanaweza kukua. Kweli, kikomo kilikuwa wakati katika kanisa huko Puerto Rico, walienda na kumwambia mchungaji, mchungaji, tunaweza kuogelea kwenye bwawa. Naye anawaambia vizuri, lakini lazima uingie umevaa suruali na sketi. Wanaweza kuingia kwenye bwawa lakini wakiwa wamevaa nguo zao. Kisha wangeingia na kuharibu viatu vyao na nguo zao zote zingeanza kufifia kwa sababu ya klorini. Ilionekana kama nguo mbaya inayofua nguo kwenye bwawa. Na alipofika mle ndani, nguo zote zikaanza kuelea. Huo ulikuwa wazimu, hahaha. Ni ujinga, sawa. Waebrania 10:29. Huu ni uhalifu wa dini. Je, unafikiri ni adhabu kubwa zaidi kiasi gani itastahiki kwake yeye anayemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano ambayo yeye alitakaswa nayo kuwa najisi na kumtukana Roho wa neema? Ndivyo dini imefanya. Tazama, waliona damu ya agano kuwa najisi na hawakuwaambia watu kwamba wao ni kiumbe kipya. Walichosema ni kwamba walipaswa kuendelea kujuana kimwili.
Kisha wakamtukana Roho wa neema kwa kuweka amri za wanadamu, sheria na sheria. Kwa maneno mengine, hawakujali sana damu ya Yesu na walikiuka agano la neema na kuwasilisha dini kwa ulimwengu. Yaani hapa tunaongelea sio tu kuhusu Uroma wa Kikatoliki, tunaongelea wainjilisti na makundi yote yanayoendelea kusema kwamba kuna dhambi. Hebu fikiria, ikiwa walikuonyesha kama mwenye dhambi, inamaanisha kwamba hawakuwasilisha kama kiumbe kipya. Ikiwa wangekuambia kwamba ulikuwa katika dhambi, kwamba unaweza kupotea, wewe si kiumbe kipya, ulivyo ni kiumbe kilicho na viraka kamili ya mashimo na mabaka. Kwa maana ikiwa kweli wewe ni kiumbe kipya na vitu vyote vikafanywa kuwa vipya, utapoteaje? Mashetani wanawezaje kucheza nawe? Umesema uongo. Na hivyo ndivyo inavyoelemea dini. Walimtukana Roho wa neema na kuikanyaga damu ya Yesu Kristo, kana kwamba hakuna kilichotokea hapa. Hili lilikuwa ni onyesho alilofanya Yesu wa Nazareti msalabani. Hapa kila kitu kinabaki sawa. Haya, mleteni Musa hapa, nasi tutaendelea na mfalme wetu Musa. Sasa mtu anapaswa kubeba hukumu. Hebu tuangalie Wagalatia 5:10. Paulo anapozungumza juu ya hukumu kuu juu ya Petro, Juan na Santiago. Natumaini katika Bwana kwa ajili yenu kwamba hamtafikiri vinginevyo. Hey, si nini? Kwa nini unazungumza juu ya akili? Anazungumza juu ya kufikiria kwa sababu hapo ndipo uzushi ulipo akilini. Hivi ndivyo unavyomtumikia Mungu kwa akili zako. Na Paulo asema, natumaini pamoja nanyi katika Bwana ya kwamba hamtafikiri vinginevyo zaidi ile inayokusumbua. Kuna tatizo. Atabeba hukumu yeyote yule. Na muktadha ni mitume. Muktadha ni mitume. Paulo anasema atachukua hukumu. Angalia, kuna matukio matatu. Watatu wakubwa watakaobeba hukumu hiyo. Peter mnyang'anyi, Juan mnyanyasaji, na Yakobo mwasi. Mlaghai, mnyanyasaji. Unajua kuwa Juan alikuwa amelala hapo kila wakati. Peter mnyang'anyi, Juan mnyanyasaji anayewakilisha makasisi wote wanaowanyanyasa watoto, na Santiago mwasi. Je, unajua kwa nini Santiago ni mwasi? Kwa sababu anasema, ndugu, tazama, si kwa imani tu. Ingawa Paulo anasema tunahitimisha kwamba kila kitu ni kwa imani. Lakini basi, na ni kweli, kwa sababu kuna ukweli fulani ambao ukiishi kwa imani basi ufuate. Lazima utekeleze. Kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Ya maarifa. Ikiwa una ujuzi, haupaswi kuangamia, lazima uishi, lazima ujitete. Lakini basi Yakobo akasema, vema, basi hii si kwa imani pekee. Je, unakumbuka kwamba Yakobo anasema msiwe wasikiaji wasahaulifu, bali iwe watendaji wa neno, bali katikati ya watendaji aliingiza sheria na kukiuka muda wa imani, kufanya uasi, kuwatenganisha watu na imani. Kwa hiyo uhalifu wa dini haukuwa umekupa nidhamu ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wake, ambayo ilikuwa kuwaambia kwamba walijulikana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na kwamba Mungu kwa mara nyingine tena alivipatanisha vitu vyote naye. Mungu aliwajua watu wake tena kama alivyowajua kabla ya kuwa na mwili. Nyama iliondolewa katikati. Mungu anakuona kama kutaniko la roho waadilifu waliofanywa kuwa wakamilifu. Mchungaji au kusanyiko linalokiuka kanuni hizi linakanyaga damu ya Kristo na anaichukulia damu ya agano kuwa najisi na anaidharau roho ya neema. Hataki neema katika kusanyiko. Inazungumza na wewe juu ya neema kidogo, lakini changanya na sheria. Anasema lazima nichanganye na sheria kidogo. Inabidi niwe makini maana nikiwaambia ukweli wanakuwa wazimu. Lakini unapaswa kusema ukweli. Chukua kipimo. Kwa hivyo wazo sahihi ni kutekeleza kile ambacho Mungu ametupa, tukiri. Kukiri hivyo ili kudhihirika katika maisha yetu.
Amina. Kwa hiyo tunasema dini ilishindwa. Walitudanganya. Huduma inayokuwa katika neema haijakiuka kanuni zozote, imesema ukweli. Tunajuana kama tulivyojulikana. Baba Abba.